Ato, leo ni tarehe 28 mwezi wa ngapi? Wa 12. Ikitokea nimekufa, tunza inakwambia mchezaji kipa bora wa msimu huu ni Pimpin Kamara. Yaani miongoni mwa eneo ambalo Simba limekwenda kupata utulivu, miongoni mwa eneo ambalo linakwenda kuwapa ushindi Simba pointi 3 muhimu, basi ni eneo la goalkeeper.
So mchezo.
Wana zaidi ya goalkeeper.
Yaani pale ukimwangalia screen protector Diarra anaweza kaingia mara ngapi? Ukiangalia Diarra wa Young Africans na Pimpin Kamara.
Kwa msimu huu Pimpin Kamara yuko bora zaidi mpaka dakika hii. Mechi ngapi? 15. Ameruhusu goli ngapi? 3. Bonge moja la kipa.
Kwa Kamara anasubiri msimu.
Sio Kamara, Kamara ndo kipa.
Nani Diarra anasubiri.
Nimekuambia Bato, sisi ambao tunafuatilia mpira, mpira tunauhesabu kwa kupitia takwimu. Au watoto wa mtaani wanasema mpira ni mchezo wa namba. Tafsiri yake ni nini? Ukichukua namba za Diarra, ukichukua namba za Pimpin Kamara, unamuona Kamara ana clean sheet 12. Unaachaje kumpa tuzo mchezaji kipa bora?
Huyu anachukua ya kwake.
Unaachaje? Unaachaje? Tukubali kwamba kila jambo lina wakati wake, kwamba kila jambo lina muda wake. To me, kwa mtazamo wangu mimi, namuona Kamara akiwa kipa bora msimu huu.
Okay, kwa unavyoangalia sasa Simba ndo vile moto umeshawaka, yuko juu kileleni, alama zake 40. Young Africans ambaye tunaona kama ndio mpinzani mkubwa mno wa Simba Sports Club, japokuwa yupo Azam, lakini wengi wanaangaliana hizi timu sababu tunaamini ndio timu zenye mashabiki wengi. Young Africans kwa upande wenu, ukiangalia msimu huu na kile ambacho umekiona kwa Simba, unaonaje Dossa?
Yanga pia wako bora, walipoteza michezo huko nyuma, lakini sasa naona wamerudi kwenye hali yao kawaida, ingawa wanahitaji 30% kurudi kwenye ubora wao zaidi. Bato, narudi tena kukwambia, unaweza ukaitathmini Yanga na Simba mpaka dakika ya mwisho, lakini mimi for sure 100% kuanzia leo hakuna timu ya kuifunga Yanga, kuanzia leo hakuna timu ya kuifunga Azam na Simba Sport Club mpaka watakuja kukutana wenyewe kwa wenyewe. Azam na Yanga itakuwa ni mechi ngumu sana, lakini siamini 100% kwamba Azam anaweza akapata ushindi mechi ya pili mfululizo. Tabora bonge moja la game ambalo litaenda kuchezwa huko Kaliua huko kwa wana wa Kaliua.
Sio mchezo.
Sio mchezo, lakini simuoni Tabora akipata ushindi kwenye hiyo mechi.
Kwa watu watakuwa wanatafuta jinsi ya kudili na hizo game.
Ndio muda wake huu. Huu ndio muda wake.
Yaani kutapigwa varangati hapo ndugu yangu.
Bato, huu ndio muda wake. Simba afungwi tena, Yanga afungwi tena, mpaka wanakuja kukutana wenyewe kwa wenyewe. Siku ikitokea amefungwa na timu nyingine, hiyo ni kama kunguru kumnyia binadamu. Na atafukuzwa mtu huku tunapoelekea. Itokee Yanga kafungwa pa, kuna mtu atangoka. Itokee Simba kafungwa pa, kuna mtu anafukuzwa hapo hapo, shughuli imekwisha. Bora wakauane wenyewe kwa wenyewe, tutafute mtu wa kumtupia lawama huko. Lakini kwa timu nyingine hizi, Ihefu, Tabora, sijui KMC, sijui nini, hakuna timu itakuwa na ubavu wa kuifunga Yanga na Simba tena mpaka tunamaliza msimu.
Na ubingwa unawapa mnyama
Lazima, lazima, lazima. Kwa namna hii lazima umpe ubingwa, kwa sababu mechi iliyobaki ya Simba ambayo anaiangalia mbele ni mechi dhidi ya mtani.
Young Africans.
Sawa, lakini mtani yeye mechi anazoziangalia mbele yake anamuwaza Tabora alinifunga, anamuwaza Azam alinifunga, lakini bado naye anamuwaza nani? Simba Sport Club. Mahesabu yake ni magumu kuliko mahesabu
Kwa hiyo Simba anaiwaza timu moja tu, lakini Yanga anaziwaza timu nyingi
Simba. Yanga anaiwaza Tabora FC ambaye anakwenda kwenye nyumba yake, ni moja ya mechi ngumu sana hiyo.
ambayo anaenda nyumbani kwake.
Lakini Yanga pia anaenda kumwaza Azam FC. Lakini Yanga huyo anakwenda kumwaza nani? Simba Sport Club. Na Simba siamini kama atakubali kufungwa mara 5 mfululizo na Yanga. Siamini. Iwe kwa refari, iwe ndani ya uwanja, iwe nje. Lakini Simba siamini kama atakubali kufungwa mara 5 mfululizo na Yanga. Siamini. Ndio maana mimi nikaa nasema na nitaendelea kusema, hesabu za Simba hivi sasa zipo kwa nani? Kwa Yanga. Mtu akumpa ubingwa msimu ni nani? Yanga. Yaani ukisikia Simba amechukua ubingwa msimu, basi Yanga amempa ubingwa.
Amempa ubingwa kafungwa, umempa ubingwa kivipi Dossa?
Ndio maana yake. Ndio maana nikasema mchezo uliobaki wa Simba ambao wao unauangalia kama kunipa mimi ubingwa ni mchezo dhidi ya mtani. Tafsiri yake ni nini? Simba anaweza kaongoza ligi hii mpaka mwezi wa 3 ambao anakwenda kukutana na nani? Na Yanga. Wakienda wakikutana wao kwa wao, ndipo atakwenda kuiamua ligi nani awe bingwa. Simba akimfunga Yanga atakuwa na gap la pointi 4. Yanga akimfunga Simba atakuwa na gap la pointi 2. Hakuna mtu mwingine yote kuwasimamisha hizi timu bado.
Mchezo
Imekwisha hiyo. Fainali ni mwezi wa 3.
mbona Fabrice Luamba Ngoma anatia kambani. Kumwangalia Ngoma kama kuna kitu anakitafuta ndani ya Simba.
Baadhi ya wana Simba wengi hawajui mpira. Na sijajua shida yao ni nini. Lakini nimegundua watu wengi wa Simba wanaipambania timu yao, hawapambanii mpira. Ndio shida.
Hivi Dosa.
Kuna nyakati unaona kabisa mashabiki na wanachama wa Simba wanakwenda kuwatukana wachezaji wao. Mchezaji kama Fabrice Mwamba Ngoma, kuna kipindi wana Simba walitamani sasa aondoke. Lakini kwa Ngoma mbali, angalia sasa hivi wanavyoanza kumtupia shutuma nani? Charles Ahoua. Wanasema Charles Ahoua kuna mechi sisi hatusaidii. Charles Ahoua ni mchezaji ambaye anaonekana kwenye matukio ya moja kwa moja. Lakini ukienda kuangalia mtu aliyosaidia Simba zaidi mpaka sasa ni nani? Charles Ahoua. Kwangu mimi Ngoma to the top kwenye kiwango chake. Naona ni mchezaji ambaye kama asipopata majeruhi ni mchezaji ambaye atacheza mpaka mwisho wa msimu ndani ya Simba Sports.
Mpaka mwisho wa msimu. Na mkataba ataongeza.
Mpaka mwisho wa msimu. Sioni mtu wa kumweka nje Ngoma. Angalia namna anavyocheza. Ni mchezaji ambaye kwanza hataki migongano. Ni mchezaji ambaye pasi zake nyingi ni forward ni pass. Lakini pia ni mchezaji ambaye anaongoza kwa kupiga complete pass. Mchezaji huyo unamwachaje bado? Huwezi kuacha mchezaji kama huyo. Simba kwa Ngoma wajitathmini zaidi. Simba kwa Ngoma fanyaje?
Wajitathmini.
Kama kuna uwezo wa kumuongezea Ngoma mkataba muongezee. Bonge moja la mchezaji.
Wamuongezee mkataba.
Lazima. Anajua boli. Bato, mpira tofauti na michezo mingine. Kuna michezo unaweza ukacheza chumbani kwako ukaja ukatupa tathmini sisi tusifanyaje?
Msijue.
Na tukakubali tathmini yako. Yaani mtu ambaye anaangalia mpira na mtu ambaye anamfuatilia nani Fabrice Mwamba Ngoma, na mtu ambaye anamfuatilia nani Charles Ahoua, na mtu ambaye anamfuatilia Deborah Fernandez Mavambo, mtu ambaye anamfuatilia nani Elia Mpanzu, wala pate tabu kutafsiri mpira. Very easy.
Wanajua.
Very easy.
Pale wanakuambia Simba amelamba dume, mnyama kalamba dume pale.
Yani usajili mzuri, usajili mzuri sana. Usajili mzuri, lakini lazima tuwakumbushe wana Simba, ushindi wenu wa leo Shomari amehusika kwa asilimia kadhaa.
Okay, kwa unavyoangalia sasa Simba ndo vile moto umeshawaka, yuko juu kileleni alama zake 40. Young Africans ambaye tunaona kama ndio mpinzani mkubwa mno wa Simba Sports Club. Japokuwa yupo Azam, lakini wengi wanaangaliana hizi timu sababu tunaamini ndio timu zenye mashabiki wengi. Young Africans kwa upande wenu, ukiangalia msimu huu na kile ambacho unakiona kwa Simba, unaonaje Dosa?
Yanga pia wako bora, walipoteza michezo huko nyuma, lakini sasa naona wamerudi kwenye hali yao kawaida, ingawa wanahitaji asilimia 30 kurudi kwenye ubora wao zaidi. Bato, narudia tena kukwambia, unaweza ukaitathmini Yanga na Simba mpaka dakika ya mwisho, lakini mimi for sure 100% kuanzia leo hakuna timu ya kuifunga Yanga, kuanzia leo hakuna timu ya kuifunga Azam na Simba Sport Club mpaka watakuja kukutana wenyewe kwa wenyewe. Azam na Yanga itakuwa ni mechi ngumu sana, lakini siamini 100% kwamba Azam anaweza akapata ushindi mechi ya pili mfululizo. Tabora ni bonge moja la game ambalo litaenda kuchezwa huko Kaliua huko kwa wana wa Kaliua.
Sio mchezo.
Sio mchezo, lakini simuoni Tabora akipata ushindi kwenye hiyo mechi.
Kwa watu watakuwa wanatafuta jinsi ya kudili na hizo game.
Ndio muda wake huu. Huu ndio muda wake.
Yaani kutapigwa varangati hapo ndugu yangu.
Bato, huu ndio muda wake. Simba afungwi tena, Yanga afungwi tena mpaka wanakuja kukutana wenyewe kwa wenyewe. Siku ikitokea amefungwa na timu nyingine, hiyo ni kama kunguru kumnyia binadamu na atafukuzwa mtu. Huku tunapoelekea, itokee Yanga kafungwa pa, kuna mtu atangoka. Itokee Simba kafungwa pa, kuna mtu anafukuzwa hapo hapo, shughuli imekwisha. Bora wakauane wenyewe kwa wenyewe, tutafute mtu wa kumtupia lawama. Lakini kwa timu nyingine hizi, Ihefu, Tabora, sijui KMC, sijui nini, hakuna timu itakuwa na ubavu wa kuifunga Yanga na Simba tena mpaka tunamaliza msimu.
Okay, Dosa, neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho, tuwe wazalendo. Tuambie mashabiki. Unajua Bato, kuna mashabiki wanaamini kwamba hivi vilabu ni vya kwao. Mimi ile jambo huwa nalipiga vita sana. Kuna mashabiki wanaamini hivi vilabu ni vya kwao. Inapelekea Dosa akitoa mtazamo wake, basi wamuona kama vile amekosea heshima timu fulani.
Kabisa.
Akitokea mtu mwingine akitoa msimamo wake, basi wanaona kama vile amekosea klabu fulani. Sisi tunatoa maoni na haya maoni yetu sisi Bato, hususan mimi, sio kwamba yatakuwa sawa kwa 100%. Kuna wengine tunazungumza kwa utashi, kuna wengine tunazungumza kiutani wa jadi, kuna wengine tunazungumza by reality. Lakini watu wanatengeneza chuki. Inafikia kipindi mpaka sasa watu wanatafutana wenyewe kwa wenyewe. Inafikia kipindi sasa Mtu fulani anamsema mtu. Hiyo kwangu sio sawa. Na haina afya kabisa kwenye mpira wetu. Niwaombe sana, kila mtu aende na msimamo wake, kila mtu aende kimtazamo wake. Mimi mtazamo wangu leo nasema hivi, Shomari Lawi amekuwa ni msaada mkubwa sana kwa Simba kufanyaje kupata ushindi. Kuna watu watatukana, sitokataa. Kuna watu watafanyaje?
Watatukana.
Lakini ndio ukweli.
Dossa Mwananchi anamaliza kwa kusema hivyo. Kwa upande wake anaamini ya kwamba Shomari Lawi, mwamuzi wa leo, ndiye alikuwa man of the match. Mfuatiliaji wa Battle TV, unaweza ukaacha komenti yako hapo, lakini kwa mengi aliyozungumza Dossa, anakuhakikishia mnyama bingwa msimu huu.
Sija kuhakikishia babu.
Shukrani.
Nimesema mechi imebaki moja. Kama ikitokea Simba anakwenda kumfunga Yanga, basi Simba atatawazwa kuwa bingwa msimu. Na kama Yanga ikitokea anakwenda kumfunga Simba, basi Yanga atatangazwa kuwa bingwa. Kwa hiyo mechi ya ligi imebaki hii moja.
Sasa ndio yale yale mnyama bingwa msimu huu.
Sikiliza, wewe unataka kuleta maswala ya kiuchochezi. Nimesema Yanga ile achukue ubingwa na lazima mfunge Simba. Na Simba ile achukue ubingwa lazima mfunge Tumemaliza.
Yanga. Shukrani ndugu yangu.
Asante sana.